Kwa majina naitwa Onesmo Lengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Lakini pia bahati nzuri pia na mimi mwenyekiti wa kituo cha msaada wa sheria hapa Ngorongoro NGOLAC. Kwa hiyo kwa ujumla tupo hapa katika magereza yetu ya Ngorongoro kwa ajili ya kutoa msaada wa magodoro kwa ajili ya kuboresha malazi ya watuhumiwa pamoja na wafungwa. Tunashukuru kwamba katika kazi zetu hizi ambazo tunazifanya pamoja na mambo mengine ambayo tunakuwa tunayakemea na kufuatilia, lakini pia tuna jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kuboresha mifumo yote ya haki jinai. Mifumo ya haki jinai imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna polisi, kuna mahakama, kuna jeshi la magereza kwa ajili ya kuwahifadhi wale ambao aidha ni watuhumiwa, lakini pia wengine ambao wanakuwa pengine ni tayari wamefungwa. Naweza tu mkaje kwa upande wetu. Kwa hiyo tunachofanya tu ni kwamba tunapoona kuna changamoto, lakini na sisi tuna uwezo wa kujiongeza kidogo kusaidia. Na uzuri kwenye upande wa magereza tulifanya nayo kazi Zanzibar, vituo vya mafunzo tumekuwa nao karibu, hata huku bara tumetembelea na kuweza kuboresha, pamoja na kwamba tunakosoa sheria, tunakosoa wakati mwingine baadhi ya mienendo ya wasimamizi, lakini kukosoa huko hatukutunyimi sisi pia kwa sisi kuwa sehemu ya kwenda kusaidia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumekuta gereza letu hapa, na sisi kama mtandao, lakini pia kituo cha msaada hapa Ngorongoro, tunaona tunaendelea kujenga mahusiano mazuri na vituo vyetu hivi ambavyo vinawahifadhi wale ambao wanahitaji kurekebishwa kutokana na matendo yao mabaya kwenye jamii. Hilo ni jambo ambalo kwa kufanya hivyo taasisi zote tutakuwa tunaunga mkono, kwa sababu serikali wakati mwingine inajitahidi, lakini haiwezi kukamilisha yale mahitaji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunafurahi kuomba kwamba hata gereza letu hili, katika magereza ambayo tunatembea nchi nzima, kwa kweli tumeona kwamba kuna maendeleo mazuri in terms ya kwa mfano usafi, namna wanavyolala, hata ile msongamano hapa kwa kweli kama vile haupo, kwa sababu uwiano uliopo hapa na jengo ni kama vile uko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba gereza letu hili lina zile standard, lina meet zile standard ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye usimamizi wa magereza. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nipongeze uongozi wa magereza na tuwaite wadau wengine ambao wako tayari kuja kutembelea, lakini pia kusaidia pale ambapo wanaweza kusaidia, kwa sababu mahitaji ya magereza kuna malazi, kuna vyakula, kuna huduma mbalimbali. Zote hizo zinahitaji wadau, na mdau mmoja hawezi kukamilisha, na serikali imekuwa ikifanya kazi na wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi tunasisitiza tu kwamba muendelee kuwasimamia wafungwa katika misingi ya haki za binadamu, na bahati nzuri sasa kama kituo cha msaada wa sheria kiko hapa, kwa hiyo mnapokuwa na watu ambao wanahitaji kukata rufaa, wanaohitaji kwa mfano kwenda na wana ndugu na watu wa kuwasaidia, mawakili kwenye magereza, magereza mengine yote tuliyotembelea wana kitengo cha msaada wa sheria. Kabisa mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya aidha mtuhumiwa ambaye unakuta mwingine amekamatwa lakini hana ndugu hana nani. Kwa pale pale ndani kunakuwa na kitengo ambacho kinaratibu wale ambao wanahitaji msaada wa kisheria, kukata rufaa kwa kesi zao na vitu kama hivyo. Kufanya hivyo maana tunakuwa tumetoa zile huduma zote za msingi kwenye vituo vyetu vya magereza. Kwa hiyo kwa ufupi nishukuru na niseme tu kwamba tutaendelea kufanya kazi na taasisi zote za haki jinai. Pale ambapo tunahitaji kukosoa tutakosoa, pale ambapo tunahitaji kusaidiana katika kuboresha mazingira tutafanya hivyo. Asante sana. Karibu.
Utaishusha kwa sababu tunawatumia wengine. Ukiona hii itazuia.
Kwa hiyo ni
Fanya hivi. Shusha kwa chini.
Hivi.
Asante. Kwa majina naitwa mratibu wa magereza George Osindi, ni mkuu wa gereza la wilaya Ngorongoro hapa Loliondo. Kwa siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na ndugu zetu, wadau wetu muhimu kabisa kutoka Tume ya Haki za Binadamu, mtandao wa Tume ya Haki za Binadamu Taifa, lakini pia tumepokea wenzetu kutoka Legal Aid Ngorongoro Center. Bahati nzuri ni kwamba huyu mdau muhimu aliyeambatana na timu yake ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto hapa Ngorongoro. Kwa hiyo ameona ni busara, kazi amekuwa akifanya kazi kubwa huko taifani, lakini pia ameona afike na nyumbani. Kwa hiyo leo amefika hapa gereza letu, gereza la wilaya, gereza Loliondo, kutupa misaada. Wametupa magodoro 10 kama kianzio cha mambo makubwa ambayo ameahidi kwamba ataendelea kufanya hapa.
Sisi kwa ujumla kama magereza tumekuwa tukifanya kazi na wadau mbalimbali, na miongoni mwa hao wadau ni pamoja na hawa ndugu zetu wa Tume ya Haki za Binadamu, lakini pia mtandao wa sheria. Bahati nzuri ni kwamba Legal Aid wamefungua ofisi hapa Ngorongoro. Kwa hiyo kwa msaada wa kisheria kwa wafungwa wetu humu ndani, kuna ambao hawana uwezo wa kusaidiwa mambo ya kisheria, msaada huo sasa upo karibu na watapata huduma hiyo. Lakini jambo la msingi zaidi ni shukrani kubwa tunayotoa kwa ndugu zetu hawa ambao wametuletea magodoro 10 ambazo zitatufaa sana kwa ndugu zetu wafungwa walioko magerezani. Tunashukuru sana kwa msaada huu mkubwa na utatufaa sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana.